E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna moja ya mada hapa ambayo nimependa na wewe nikusogezee, imenifurahisha kiujumla. Mada hiyo inamuhusu Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto. Kuna mdau hapa ameweza kuposti picha ya Hamisa Mobetto, mwanadada mlimbwende kabisa huyu, kipenzi cha Watanzania wengi, watu wengine wanamuita kivutio cha taifa. Sasa mdau huyu amekuja akaanzisha mada hii hapa ambayo nimependa na wewe nikusogeze ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Aliposti picha ya Hamisa Mobetto kama unavyoitazama hapo, zeni akasema kwamba chagua upewe milioni 10 au Dina na Mobetto. Upewe shilingi milioni 10 au uende Dina na Hamisa Mobetto. Akamalizia kusema kwamba haya, twende kazi, nasoma komenti hapo tuone. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji ya kopa kopa ambao limepasuka, kisha akawaelekeza washuke kwenye uwanja wa komenti waandike maoni yao. Je, wewe unaambiwa ishu kama hiyo kwamba upewe milioni 10 au uende Dina na Hamisa Mobetto? Watu wamefunguka. Jambo ambalo mimi limenifurahisha ni komenti za mashabiki hawa ambao wamekuja kuchangia mawazo yao kwenye uwanja wa komenti baada ya mdau huyu kuanzisha mada hii. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba nachukua milioni 10 zeni naenda nampa 500,000, tunakaa naye hotelini wiki nzima. Oh, huyu ni Johnny Dominic anakuambia kwamba anachukua yeye milioni 10, anamtafuta Hamisa Mobetto, anampa shilingi 500,000, wanaenda kukaa naye hotelini wiki nzima. Oh, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe ni chizi eh? Akaweka emoji za kucheka baada ya kumtagi Johnny Dominic. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inatakiwa nijue kwenye dina kuna kila kitu au kula tu. Kwenye dina je, kuna kila kitu au ni kula tu? Mdau huyu hapa akaja akajibu akasema kwamba kila kitu, kisha akaweka emoji za kucheka. Lakini kwani yeye yake ina nini jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba oya, huyo hana chochote, nini kigeni matako au nini? Mwanangu, chukua pesa sepa zako, achana na huyo malaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba msifananishe milioni 10 na vitu vya kijinga. Lakini huyu akaja akasema acha usenge. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba toto hilo wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata Nicki Minaj namwacha ili nipewe milioni 10. Lakini kwani huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Dina ndo nini? Lakini nipewe buku 5 tu, mimi siendi kula na Hamisa Mobetto. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba anipe tu hiyo pesa kwa njaa nilionayo, mimi napita kushoto. Lakini huyu hapa akaja akasema anachukua pesa, Hamisa wa nini mimi? Tabaki kumwangalia kwenye picha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naona una utani na milioni 10 wewe. Sasa kula naye chakula kuna faida gani? Naona una utani na milioni 10. Sasa kula naye msosi, kula naye chakula kuna faida gani? Hiyo pesa ipo wapi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Dina na Mobetto tosha kabisa, pesa nitatafuta mwenyewe. Dina na Hamisa Mobetto inatosha kabisa, pesa nitatafuta mwenyewe. Milioni 10 kwa 100,000 tu napata kina Mobetto 10. Milioni 10 kwa 100,000 tu napata kina Hamisa Mobetto 10. Lakini huyu hapa, hiyo milioni 10 naitaka jamani, lakini nipe tu hiyo milioni 10, alafu yeye huyo Mobetto najua nitampataje, lakini acha ujinga mkuu. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba Dina na Mobetto, Hamisa ukija Dodoma naomba unipe hiyo fursa nilinge kwanza, nilinge naye. Huyu anaitwa Madam Ray. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba acha kumpa sifa za milioni wakati yeye ni wa bukubuku. Lakini naombeni hiyo milioni 10 msimfananishe pesa na vitu vya ajabu. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba bora nile zangu hiyo milioni 10, maana nikizikusanya ipo siku nitamtoa yeye Dina na nitakula na mzigo. Ha, natamba naye mtaani nikiwa na ndinga langu. Dina ya wapi? Bora nichukue milioni 10. Mimi milioni 5 tu nabeba, sitaki Dina. Kwanza Dina ni nini?
Lakini nipeni mimi milioni 10, baada ya miaka 5 nataka yeye akutane na mimi, sio mimi kutaka kukutana naye. Kwambia kwamba mpe hiyo milioni 10, baada ya miaka 5 Hamisa Mobetto ndo atataka yeye akutane naye, sio yeye atake kukutana naye. Tia maoni yako hapo chini. Je, unazungumziaje mada hii ambayo nimependa nikusogezee, ambayo inaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii?